Haya. 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Si ndio? Mbona hizi pesa zimekuwa mingi ama nimehesabu vibaya?
Oh.
Bro, bro, smile hivyo uko fiti?
Ah, niko poa, niko poa.
Uko fiti?
Niko poa, niko poa.
Oh my God.
Niko poa.
I really want you late today. Late today. Unamaanisha nini?
That's girl to girl talk.
Late. Are you a lesbian?
Yeah, not really, not really.
Eh? Are you a lesbian?
My close friend, that's why I have to call her
Na mbona
So why do you want to say it's late today?
name.
Are you a lesbian?
Not really.
Hmm. Hebu leta simu bro, tafadhali.
Ah. Ah, kwa nini unataka kuangalia wateja wangu?
Hebu niangalie.
Ah ah.
Bro, hebu niangalie.
Ya, hii hapana hii.
What's wrong with you bro?
Ah ah.
Ah, hatuna shida. Si uko sure si yeye.
Ah, si lakini ah ah.
we can just look at the number.
Ah ah.
Eh.
Acha niangalie tu namba.
Ah ah.
So wacha tu tuone.
Baby, why are you doubting me?
Tunaangalia tu.
You know me and you know me better.
No, nataka tu ku get facts right, hakuna kitu ingine.
This is not what you should do. No, I'm sick and this is what you have to do. You just arrived and you're already doubting me.
No, not you being sick. Usi play victim hapa, just give me the phone.
No, this is not what we're gonna do. I'm sick and this is what you have to do right now.
Ah, si nipatie tu simu mama.
Hello wanangu nguvu, wanangu badi, watu wanajua kazi inafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, ukiniangalia hapa niko na Daktari Mato, kana Daktari Mato niko na Paul, kando na Paul niko na Laska. Na kwa kweli mambo haya tuyasema kweli, lazima tuweke kila kitu kwenye kamera na kila mtu apate haki yake, because unajua lazima tulianza mahali tulikoanzia, lazima tufuate utaratibu mpaka tufike level ambayo ya kila kitu kikuwa sawa na kinakuwa sawa kabisa, because unajua hiyo ndio furaha yangu. Na ukiangalia hapa kando niko na Daktari Mato, kando na Daktari Mato. Oh, nishasema kwanza na Paul na ninio. So sitaki nijirudie sana because nitakuwa naharibu zaidi na nitakuwa napoteza muda mwingi because daktari alisema mambo haya ni machache sana kwa upande wake, na yeye ana work so fast kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh barida. Na ukiangalia hapa Paul aliambiwa akuje, akija asikuje bure, maana lazima aje na hela za wenyewe because lazima pesa za watu zirudi na kwa uharaka zaidi. Na sisi hiyo ndio furaha yetu because huwezi mdhulumu mtu tukiona daktari akiwa nikiwa, huwezi dhulumiwa na nikiwa hapa, because I've never liked mtu akidhulumiwa na kwa macho yangu mimi, because hiyo kitu inaniuma sana kwa kweli. Laska, mambo kwa fresh barida, kwa guda guda.
Poa sana. Niko fresh. Yeah, niko good.
Anyway, Paul ni aje?
Ah, poa sana.
Kwa fiti?
Niko fit kabisa.
Shikamoo daktari. Kwa salama?
Salama sana.
Mm.
Nashukuru Mungu.
Ah.
Kwanza dakika moja tu tuende mbele ya Mwenyezi Mungu ndio tuweze kuendelea.
Mm. Okay.
Yes. Asante Mungu Mwenyezi, tunakuja mbele zako siku ya leo kwa sifa na shukurani, kwa maana wewe umeweza kutubariki na kutulinda, kutupa uhai na afya njema Baba katika maisha yetu, familia yetu yote tunakabidhi mkononi mwako. Na siku ya leo tunapoanza hii shughuli ambayo imetuleta pande hii, Baba, naomba tuongoze na utulinde, na ni katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini.
Amen. So,
Yes.
daktari, ulisema Paul akuje hapa, si ndio? Na Paul yuko hapa sasa, naomba utupe mwongozo na wewe vile unavyohitaji kuwe.
Kijana,
Yeah.
nafikiri kwamba si mara ya kwanza kukutana na wewe, si mara ya pili. Tumekutana na wewe mara kadhaa.
Ndio daktari.
Mwisho tukikutana na wewe ulikuwa sehemu fulani na tukaweza kuzungumza na nikakwambia kuna vitu nahitaji ufanye, na leo sitaki kuongea mambo mengi, nataka kwenda straight kwa point.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio daktari.
Unajua pesa ambazo unadaiwa?
Najua pesa najua.
Unadaiwa pesa ngapi?
500,000.
Daktari, kabla hujaendelea, unajua kanda na kudaiwa 500,000 anadaiwa mara mbili. But anyway, let us deal with this one first.
Sasa unadaiwa 500,000.
Ndio.
Nafikiri kwamba you know what you're supposed to do.
Najua.
Unahitaji kufanya nini sasa hii?
Kuregesha hizo pesa.
Kwa hivyo pesa zipo ama nifanye kazi yangu mimi mwenyewe?
Usifanye kazi, pesa zipo. Pesa zipo.
Unaongea na confidence?
Usifanye kazi.
Una uhakika hela zipo?
Hela zipo.
Sasa kijana, wacha nikae vizuri ndio naweza kuzungumza na wewe ili tuweze kuelewana.
Mm.
Wewe ni kijana mtanashati.
Ndio.
Hata mtu anapokuangalia najua ni kijana ambaye ako na akili zake timamu na ni mtu anaweza kuwa amejipanga kimaisha. Na wewe ni mtu ambaye najua wewe ni msomi.
Ndio daktari.
Mbona unajiingiza kwa vitu ambazo unajua haziwezi kusaidia katika maisha yako?
Ni shetani tu daktari. Ni shetani ndo hatuwezi jua, shetani tu, sijui ni nini iliniingilia nikafanya hizo vitendo.
Naona sasa wewe ni wamama tu. Wamama, wamama, wamama.
Hapana daktari, ni tamaa ya mwili.
Tamaa ya mwili nini surely, Paul? Kwani sikushughulikiangi ndio unasema tamaa ya mwili?
Usiseme hivyo bibie.
Usiniite hata bibi mimi.
Usiseme hivyo bibie.
Usiniite bibi.
Usiseme hivyo bibie. Si kupenda kwangu venye nilikuwa nafanya hizo vitendo. Hata mimi sikuwa venye nilikaa chini nikafikiri nikasema si tabia mzuri pia kutoka nje ya ndoa pia na kufanya hizo vitu nilikuwa nafanya hapo zamani.
Nataka uwe mfano katika familia na katika jamii. Unajua ni vibaya sana mama aweze kusikia kwamba kuna mahali unaweka hela, lakini hata ukiangalia nyumbani, nyumba ambayo iko pale ni shida tu.
Nateseka na mtoto, tushughulikii.
Hata
Ni raha tu na wanawake wengine huko nje.
hauoni kama vitu unafanya ambayo itakuja kucost baadaye. Unajua kitu ambacho nyinyi vijana hamjuangi ni kitu moja. Kuna vitu mnafanya sahi, lakini wakati inapofika wakati ya usoni unaanza kushangaa mambo haiendi vizuri, lakini ukumbuke wakati kuna vitu ulikuwa unafanya kwa mtoto. Na unajua wewe si mtoto, wewe ni mtu ambaye umemachua na unafaa unajua kitu ambacho unakifanya.
Ndio daktari. Nafahamu kabisa.
Sasa kama umejielewa na kama umenisikiliza, hiyo ni vizuri, na hii ndio kitu napenda. Ninapozungumza mtu kitu akuwa ameelewa na akuwa anajua kitu ambacho anafanya. Sasa kiufupi, kama umekuja na hizo hela, naomba uhand over tujue ni hela ngapi umekuja nazo, alafu ndio tuamue kuanzia hapo tunafanya nini.
Sasa daktari.
Yes.
Hiyo pesa ni 500 bro. Hii ni pesa kidogo sana uko nayo.
Hizi ni 200,000.
Kama ni 200,000 nataka zikuwe 5. Ilikuwa 500,000, ilikuwa 200,000.
So ngoja kwanza bibie, ngoja kwanza bibie.
Okay, sawa. Basi bibie mimi.
Daktari, hizi ni 200,000. Hizi ni 200,000. Zingine ziko kwa simu.
Unajua maana ya bibi ama unasikianga tu jina bibi? Unajua maongezi yako na maongezi na maana yake haiziendanishi.
Najua.
Bibi ni tuseme ni mama ambaye amezaa mzazi wako. Hiyo ndio tunaweza muita bibi. Huyu unafaa kumuita mkeo.
Sawa.
Na hata asiniite mke akijua, ashani at break. Huyu haezi hata badilika. So kwa mimi
Sasa umesikia nimebadilika.
Nimekuuliza kama umekuja na hela ukasema umekuja na hela. Hizi ni hela ngapi?
Hizi ni 200,000, 500,000.
Unadaiwa pesa ngapi? Zingine ziko wapi?
Zingine ziko kwa simu.
So kwa hivyo ni ngapi ziko kwa simu kando na hizi?
Zingine ziko kwa simu ni 250.
Itakuwa imebakia ngapi? 500,000.
50,000.
50,000. Hiyo 50,000 inapatikanaje?
Nitamwekea leo kitu hapo kitu saa moja.
hapana daktari, mimi nataka tu alete pesa zote hapa. Juu hata tukitoka hapa ati atapeana baadaye hatapeana.
Sasa msichana, sikiliza. Nafikiri kwamba hata usibishane na huyu kijana. Mimi ndio nimefanya nimekuja na hizi hela. Na pesa ambayo imebakia ni kidogo. Hakuna mahali anaweza akaenda. Utapeana hizi hela uta confirm. Sababu mimi nikiziangalia hivi, hii nitakwambia kama ni 200,000. Kama hazitoshi nitakwambia hizi hazitoshi. Na kijana ata confirm. Mimi nisha confirm, lakini kijana ata confirm manually. Alafu utatuma zile ambazo ziko kwa simu, alafu zile ambazo zimebakia utaniambia, utanipatia masomo nyuma sema natuma leo, sio?
Natuma leo.
Haina shida.
Ndio daktari.
Leo niko around, siendi mbali sana na Lamonike. Utaniconfirmia kama hela zimefika zile 50,000. Alafu kuanzia hapo nitakwambia what next.
Sasa daktari.
Sasa
Sasa daktari.
But for now tukikonisha confirm lazima utume hizo 1250, then hiyo 150 we'll see what to do. Si ndio daktari? Sasa ni hesabu.
Sasa daktari.
Shika hivi bro, lazima nikupe kazi ya kufanya.
Sawa sawa.
Unashika unaniwekea hapa, sio tunajiwekea kwa mdomo.
Sawa sawa.
Na unaiweka hapa hivi. Kwani kitu hujui kushika unataka kushika aje?
Sawa.
Wewe hapa tutakusumbua na hakuna kitu tutafanya. Daktari akiwa bro, we don't fear you bro. Okay?
yes.
Sawa.
Shika pesa ndio ujue ni yako, kumbe si yako, itakutoka mkononi right now.
Sawa.
Sasa ni hesabu nakupatia because ni hela zako, si sawa? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. Shika hiyo ni 14. 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41. Sawa? 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 70. Ndio? Haya. 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100. Si ndio? Mbona hizi pesa zimekuwa mingi ama nimehesabu vibaya? 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 9. Hizo nimehesabu vizuri kweli? 9. Okay. Tuhesabu zote. Hizo zishafika 100?
Yeah.
9 sawa. 9. Shika hiyo. 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49. Si ndio? 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 70 77 78 79 80. Si ndio? 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100. Si ndio? 1 2 3 4 5 6 7 8 9. So daktari, najua ziko 200,000, labda kuna vile nimeshikashika na mahesabu vibaya, si ndio daktari?
Hizo ziko vizuri. Sasa next step tunaenda one by one. Ya pena hizo pesa ambazo kwa simu ndio tuendelee.
By the way, leta namba. Ushatoa lock. Simu. Haya. Weka namba yako hapa. Send money.
Na hizo pesa akisha kutumia unaweza ukazitransfer kwa simu ingine ama uziweke kwa mshwari. Unajua uaminifu kwa pesa naona inakuanga na shida.
Haya. Shika ka pin yako ya M-Pesa. Umeweka 250 nimeona? Okay.
Weka na kutoa.
Eh?
Weka na
Haiwezi exceed hiyo. Weka 250 vile ameweka tu.
Ndio hiyo.
Haya. Laska. Oh, kumbe jina lako la pili ni gumu hivyo.
Kagali.
Okay. Wow.
Imefika.
Pesa balance. Kumbe hata una pesa bro. Umebaki mwani.
Baki bure sasa. Umebaki
Hiyo 700 enda ukule viazi nayo. Eh?
Hiyo 700 atachukua kauba hapa amfikisha nyumbani.
Unataka kumuonea huruma kabisa.
Mimi nimeshukuru sana.
Sasa msichana, nafikiri kwamba kazi yangu umeikubali.
Ndio. Nimekubali na nimekuaminia, yani bila wewe sidhani kama ningerudishwa hizi pesa.
Ulikuwa unamwona tu kwa TV tu.
Like nilikuwa namuona tu, sikudhani siku moja maybe nitapatana na yeye anisaidie. Like ni Mungu tu, nashukuru sana.
Yeah.
Nazidi kubarikiwa.
Sasa leta kwanza hizi hela niweze kuziombea, ndio wakati tunapoenda kuzifanyia kazi ziweze kukusaidia. Baba ni asante. Umefanya maajabu yako na nguvu ambazo waweza kunipa nashukuru, kwa maana imefanya kazi yake imeweza kukamilika. Hizi hela ambazo msichana amerudishiwa, na sikabidhi mkononi mwako, kwa maana wewe ndio Mungu muumba, wewe ndio unajua kila kitu kiko chini ya jua, kwa maana una uwezo wa kila kitu. Hizi pesa wacha ziende kumsaidia, kama labda kuna mambo yote ambayo hizi pesa zilipitia, wacha ziweze kushindwa na ziweze kuwa pesa ambazo ziko vizuri na ziweze kufanya kazi ambayo inafaa, na ni katika jina la Yesu naomba na atakuamini.
Amen. So daktari, kwa kweli I'm really happy for the good work na sina mengi ya kusema. For now what I'll say is bye bye. Najua una kazi mingi daktari, singetamani kuwestia muda wako mwingi sana. What I'll say bye bye till next time. Tuweze kufuatilia tuone vile mambo inakuwa. For now, bye bye till next time.